Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Baada ya Kitenge Maulid au Maulid wa Kitenge kupitia page yake ya Instagram kuposti picha ya kwake Bernard Morrison na kuandika maneno haya. Sasa Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, naye ameibuka na mengine mapya kabisa ambayo kila mtu anabaki kutoa macho hadi wameenda mbali zaidi na kwenda kwenye personal issues. Kitenge Maulid aliposti na kuandika kwamba mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwisho wa msimu huu baada ya kutokuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes alikorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuishwa katika kikosi cha Simba kilichoipatia ushindi wa 3-0 dhidi ya African Lyon katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Tangu hapo Morrison amekuwa akiwekwa nje ya kikosi cha kwanza na huenda asicheze mchezo wowote msimu huu. Unadhani Morrison atabaki Msimbazi au jinamizi la utukutu litamuondoa? Aliposti hiyo kupitia peji yake ya Instagram. Sasa Haji Manara akaja na yeye kupitia peji yake ya Instagram na kuandika haya kwamba tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe tu kuiongopea Simba mambo ya uongo? Unatumia mara kadhaa Wasafi FM kuelezea migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maslahi yako binafsi. Umekuwa ukifanya hivyo hata katika wall zako. Unadhani au utadhani Wasafi ni redio yako binafsi. Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosoa kwa mabaya pia kama tumeyafanya. Lakini haitavumilia tena stori za uongo na kutunga ambazo hazina source na zimejaa uzushi. Ndugu yangu Diamond Platnumz, ongea na huyu mtu, tulio nje tunaona hana nia njema na ustawi wa uwekezaji ulioufanya. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inakuwa na ugomvi na wanasimba, na mimi sitakubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku. Vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kuisikiliza hii redio, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi mimi na wewe. But akiendelea kututangaza uongo na kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua mahususi tutazichukua. Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumwogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi. Anasema kutachafua kila kitu au kutuchafua kila kitu. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kuitetea kwa nguvu zangu zote hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Na katika kipindi changu mimi kama head wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori za upumbavu na za uongo dhidi yetu kwa sababu yoyote ile. Narudia tena, hili likijirudia la uongo uongo, iwe kwa wachezaji, makocha au viongozi na hata timu, kuna hatua mahususi tutazichukua. Nani miongoni mwetu atakayekubali taasisi anaiongoza ichafuliwe? Wanasimba, hii ngoma kwanza niachieni mimi, labda huyu mtu hajajua how Simba is big. Kaona tunapata matokeo kila mahali na kaona Simba imetulia, anaanzisha uongo wake. Safari hii naye na akibisha aendelee. Hiyo ni posti ya kwanza ambayo aliandika. Lakini cha pili tena akasema, narudia kukuonya, kama wewe kidume kweli, andika au tangaza chochote cha uongo dhidi yetu Simba, iwe kwa wachezaji, makocha au kiongozi yoyote yule, ndio utajua Simba na Bugatti tunafananaje. Umeambiwa acha uzushi wa kutuongopea kila siku na tafuta huruma ya hiyawan. Hoja ni wewe kuzusha uongo redioni au mitandaoni kila siku. Unaenda kuongelea habari za babaangu. Wanasimba, niwahakikishie huyu mtu hatarudia maisha kuisema hii club. Kesi yake tushaifungua kwa sasa, Tungoje kama atathubutu kunyoosha kidole chake cha kati juu. Simba haizuii mtu au mwandishi kuikosoa au kuisema vibaya pale inapotokea. Tunachokataa sisi ni taarifa za uongozi na uzushi, hususan zenye lengo ovu la kuharibu imeji yetu. Hili na hapa tutalichukulia hatua. Tumechoka kufanywa tambala la deki na mtu huyo huyo kisa maslahi yake. Lakini pia hata Maulidi wa Kitenge kupitia peji yake ya Instagram naye pia ametoa jibu lake na kusema kwamba nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo sisumbuliwi na mtu yeyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simhofii mtu katika hili, na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja. Kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anaitwa Maulid Kitenge. Hii inatokana na kukosa taaluma ya msingi ufanyaji kazi. Inapelekea kujipendekeza kwa wanaochonganisha watu, kwa kuwachonganisha watu. Kama unataka utajiri muombe Mungu, sio kuwaombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitina ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi huyu ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anatumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hili haliwezekani kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kunawafanya watu wa aina hii kuwa na roho za woga pindi ukweli unapoongewa. Mimi ni chumvi. Na la mwisho ambalo ameliandika asubuhi hii ya tarehe hii hapa ya 6, anasema nilikuwa sitaki kuongelea mambo binafsi kozi ninayo hoja mahususi, na hoja yangu tuache kutunga uongo dhidi ya Simba, kutumia redio ya watu, ijibiwe hii hoja tu. Je, unasingiziwa? Nikileta mambo binafsi itabidi tuje na hiyo hiyo hoja kamili. Mimi na wewe unayewafitini hadi wenzio katika redio, nani ana roho mbaya? Kote ulipotoka umeacha majungu na kuzusha umama. Au niwaambie Watanzania kuhusu hirizi yako uliyoidondosha studio na ikakuondoa Radio 1? Unafanya kazi na wenzio ofisi moja, uongei nao kisa wamemuita Haji Wasafi. Bro, au niseme kuhusu Balgin Abdul? Hii ya utajiri naona ni hasadi zako. Wewe si tajiri yako yupo Marekani? Mimi tajiri yangu Mungu bro. Please turejee katika hoja, achana na vioja. Nikija huko utahama Instagram. Very simple. Hoja ni hii, Simba imechokwa kuzushiwa na wewe kila siku, na nimekuambia kama una ubavu jaribu tena ili uone nguvu ya mai. Akirudia tena nistueni nije kufunga kazi kisha tugawane mbawa. Hicho ndicho ambacho amekisema Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, kwenda kwake Maulidi wa Kitenge, mtangazaji wa Wasafi Media. Unazungumziaje bifu lao hili ambalo limekuja sasa paka kwenye mambo personal? Naona sasa wanaingia mpaka ndani zaidi kwenye mambo ambayo hata sisi hatutakiwa kuyajua, hatuyajui. Unazungumziaje wewe kama mwanamichezo hili jambo? Nikukaribishe kusubscribe, like na comment pia video zetu ili haya yote uendelee kuyapata hapa hapa kupitia Msela TV.